Mbali na haya ni kwamba mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi ametoa changamoto kwa wazazi walio na watoto wanaotumia pombe haramu na dawa za kulevya kuwakubali kama njia mojawapo ya kurekebika. Dorcas, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mchuano wa kandanda mjini Kiambu, alisema kuwa kuna haja ya watoto kama hao kupendwa na kuelewa na familia zao badala ya kuwatenga au kuwadhalilisha ili kuwasaidia kuachana na uraibu huo. Michuano hiyo hata hivyo ilileta pamoja timu ya wale waliorekebika kutokana na utumiaji wa dawa za kulevya ambao wameshiriki katika mafunzo ya kiufundi na ushauri.
Drug addiction and alcohol taking is actually a disease. Those people are sick. And you can't condemn people who are sick. What you need is to understand them and help them to be able to overcome. But when we condemn them and we do not even take care of them, some of them have gone to the level they are mentally ill. And so we need to start to know how do we need deal with these mental illnesses. And we are going to be calling and going across the nation talking about it so that we don't stigmatize this thing. So that if your child is in drugs, don't be ashamed. Bring that child to where they can get help.